Leo asubuhi wakati nataka kwenda kufanya mazoezi nimepata changamoto kubwa sana. Kwa kawaida naamka mapema, naenda kukimbia kidogo, nafanya mazoezi ya mwili kidogo, narejea. Lakini leo nilipata changamoto kubwa kwa sababu ni kama kulikuwa kuna kikao ndani ya moyo wangu na akili yangu. Kuna kitu kinaniambia, usiende bwana, umechoka, acha, tutaenda kesho. Lakini kuna kitu fulani kinanisukuma tena ndani kinaniambia, bwana wewe ulipanga kwenda kufanya mazoezi, lazima uende kwenye mazoezi. Kile kitu kingine tena kinaniambia, wewe mwenyewe huoni kwamba miguu imechoka, huoni kwamba mwili umechoka, huoni kwamba una usingizi, hebu endelea kupiga usingizi kidogo, pumzika, pumzisha mwili wako. Lakini kile kitu cha ndani kinaniambia, umeshapanga kufanya mazoezi kila siku asubuhi, lazima uende ili utimize kusudi na lengo lako. Baadaye kile kitu cha ndani kikashinda. Nilichelewa sana leo, nimeamka kama saa 12 dakika pengine dakika 15 ndo nikaenda kwenye mazoezi. Lakini nimeenda, lakini baada ya kikao cha muda mrefu sana. Na wakati naendelea kufanya mazoezi nikagundua kwamba kumbe kuna vikao vya mara kwa mara hufanyika ndani. Na kuna wajumbe wenye mawazo tofauti ndani ya mtu. Kuna mjumbe anayekushauri ufanikiwe, ushike lengo lako, ushike kusudi lako, ushike linalofaa. Lakini kuna mjumbe anakushauri kuacha kufanya kile ambacho unapaswa kukifanya kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo sasa inategemea ni nani ana nguvu. Yule anayekushauri kuacha kufanya ama yule ambaye anakushauri ufanye kile ambacho umekipanga. Ni muhimu sana kumzingatia yule ambaye anakushauri kufanya kile ambacho unapaswa kufanya. Inawezekana unajua kabisa kwamba ninawajibika, ninapaswa kusoma neno la Mungu kila siku, kila siku na kutafakari na kutuma tafakari yangu. Lakini kuna kitu ndani kinakwambia, wewe huoni kwamba una kazi nyingi hapa, acha bwana, utasoma kesho. Wewe huoni kwamba umechoka hapa, lala kwanza, utasoma kesho. Kitu kinakwambia hivyo. Lakini bado ile dhamira yako ndani inakwambia, baba, mama, hata kama kweli umechoka, soma hata kamstari kamoja tu kanatosha, utume. Kwa hiyo mimi nashauri ni muhimu sana kuzingatia na kusikiliza na kufuata ushauri wa yule mjumbe anayekushawishi kufanya kitu chema kitakacholeta manufaa kwenye maisha yako. Mungu akubariki na siku njema.